Yanga kuishi kifalme Tunisia. Alfajiri ya leo Jumatano, Yanga inatarajiwa kutua Tunisia kwenye hoteli kali ya kishua inayoitwa El Mouradi Palace ambayo ina kila kitu cha kifalme ndani yake. Yanga ilianza safari yake jana Jumanne kwenda Tunisia kwa ajili ya mchezo wao wa mkondo wa kwanza hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir unaotarajiwa kupigwa Februari 12. Kabla ya kufika Tunisia leo, Yanga iliondoka jijini Dar jana kupitia Dubai, kisha wakaunga safari ya kwenda nyumbani kwa wapinzani wao US Monastir. Habari njema kwa Yanga ni kuhusiana na kufikia katika hoteli ya kishua El Mouradi Palace ambao wachezaji 25 na viongozi waliosafiri wataishi hapo kifalme wakati wakijiandaa na mchezo huo. Sio mara ya kwanza Yanga kufikia hapo, kwani awali walikuwa hapo wakati wakicheza mechi ya mtoano dhidi ya klabu Africain na wawakilishi wao wakapata ushindi wa bao 1-0. Hoteli hiyo ina gym, vyumba vizuri vya kulala, sehemu ya masaji, mabwawa ya kuogelea na vingine vizuri vya kifalme. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa tunasafiri kutoka Tanzania, kisha usiku tutafika Dubai, alafu tutaondoka usiku huo na Jumatano ya leo tunatarajiwa kuingia nchini Tunisia. Tunatarajia kufikia katika hoteli ambayo tuliitumia mara ya kwanza tulipokuwa Tunisia, hivyo tunaamini kuwa kila kitu kitakuwa sawa, huku malengo yetu yakiwa yale yale ya kufanya vyema tukiwa ugenini, alisema Kamwe. Morrison aachwa Dar. Wakati Yanga wakikwea pipa, kiungo mshambuliaji Bernard Morrison hakuwa kwenye msafara huo kwa kuwa ni mgonjwa. Ali Kamwe alisema kuna jumla ya wachezaji 25 ambao tumesafiri nao kwenda nchini Tunisia. Wachezaji ambao wamekosekana katika safari hii ni pamoja na Morrison na Dennis Nkane. Morrison ana matatizo ya nyonga ambayo yanamfanya akosekane kwa muda mrefu zaidi. Kuhusu Mshery, yeye tunaenda naye nchini Tunisia, lakini anakwenda kwa ajili ya matibabu na sio kucheza mchezo huu. Nabi atangulia Tunisia. Kocha Nabi hatujasafiri naye kwenda nchini Tunisia kwa kuwa tayari alishatangulia, hivyo tutamkuta huko tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu. Tumesafiri na kocha Cedric Kaze ambaye ni msaidizi wa Nabi. Kuhusu TP Mazembe, kuhusu mechi ya TP Mazembe, tayari tumeshaanza kuuza tiketi za mchezo huu ambapo mzunguko ni shilingi 3,000, lakini siku ya mchezo tiketi hii itauzwa 5,000, VIPC 10,000, VIPB 20,000, VIPA 30,000. Tumeanza kuuza tiketi mapema kutokana na kutaka kuwazoesha mashabiki wetu kununua tiketi mapema. Kauli mbiu ya mchezo huu dhidi ya TP Mazembe utakuwa ni wananchi Super Sunday. Tumeweka kauli hii kwa kuwa hiyo siku ya Jumapili hakuna mechi kubwa zaidi ya hii ya kwetu dhidi ya Mazembe kwa Afrika nzima, na ndio maana tumeita hivyo, alisema Kamwe.